Very standard. Mimi siku moja ukitulia, ukipata hela nitakupeleka nikuonyeshe miradi.
Nikipata hela, sina hela ndugu yangu, sina.
Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao waende wakayatafasiri yale mambo ambayo Rais Samia anayafikiria.
Na
Mimi nikwambie kuanzia mwaka 2021 Dr. Samia alivyoingia madarakani, kupunguza labda idadi ya vifo vya watoto, kupunguza idadi ya vifo vya wajawazito, anatoa madawa, anatoa ruzuku, anapeleka huduma za kijamii. Lakini nikuambie mpaka ninapozungumza sasa hivi, Dr. Samia amejenga shule mpya za kata. Sio, unanielewa?
Shule mpya za kata
Sio madarasa, shule mpya za kata 760 nchi nzima.
700
760 nchi nzima.
unajumuisha pamoja zile Uviko au hazipo kabisa?
Chukulia, yani mimi nakwambia tokea ameingia madarakani, acha madarasa. Hayo madarasa nikitaja ya Uviko ni mengi. So papa sile
Nikitaja ya Mkoba wa mama ile ni mengi madarasa.
hiyo ni madarasa. Hayo ni madarasa ni mengi. Nazungumzia shule mpya kabisa. Na target ya rais ni kufikia mwaka 2025 tupate shule mpya 1000. Shule mpya 760.
Na mpaka sasa tuna ngapi? Ah, basi.
Acha ujue watu wasichanganye vitu viwili hapa. Kuna madarasa na kuna shule mpya.
Alafu kuna shule.
Yani shule mpya zimeibuka za kata mpya 760. Na target yake mimi nilikuwa naangalia ile target ni kufikia shule mpya 1000. Kwa hiyo utaona kiwango kilichobaki.
Kikubwa sana.
Kiwango kilichobaki kuanzia mwaka kidogo sana.
Kidogo kidogo sana.
Maana yake ni robo tu ndio imebaki na kumalizia.
Tena ni zaidi ya robo tu. Robo sasa hivi.
Lakini madarasa hayo, madarasa yanazidi kuboreshwa. Kwa hiyo siku moja ukipata hela kama ninavyosema, wewe njoo mimi nikutembeze huku vijijini, uone madarasa ya kisasa, uone vituo vya afya vya kisasa, uone dispensary za kisasa.
Hatua kwa hatua.
Kuna wodi ya wazazi, kuna kijiji kina population kubwa ya watu. Inachukua upande vijiji, vinachukua vijiji kama vitatu hivi. Walikuwa wanaondoka kwenda mbali sana kwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini imeletwa wodi ya wazazi special.
Special.